Chukua mkojo wako asubuhi, mkojo moto ambao umekojoa asubuhi. Utakojolea kwa mkebe ama ukojolee kwa ndoo, na uhakikishe huo mkojo ni moto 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 kabisa. Na huo mkojo wa asubuhi kabla hujakunywa kitu yoyote utaweza kukusaidia mashida nyingi zenye unapitia katika maisha yako. Unasumbuliwa na mume ama uko na jini ndani ya mwili yako, sawa. Jini amesababisha unakataliwa, jini amesababisha hupati ujauzito, jini anasababisha hautambulikani mbele za watu, jini anafanya unavutwa kazi, jini amekuletea mashida pamoja na blockages kwa maisha yako. Unaweza ukamtoa kupitia mkojo wako bila hata shida yoyote. Assalamu alaikum guys. Like video na uchukue kalamu na karatasi niweze kukusaidia namna mkojo unaweza ukakutoa kwa mashida yako yote na vile mkojo huwa unafanya kazi. Na tujue mkojo unawezanga kufanya kazi kivipi, ambapo tunajua mkojo ni najis, mkojo ni waste ya mwili yako, ni uchafu wa mwili wako ambao Mungu amejalia figo zako na mwili wako ukaweza kuosha mwili wako ndio ukuwe na afya. Na tujue ni kwa nini huu mkojo moto au uwe baridi, sijui ni kwa nini unakuwa ukisaidia watu wengi. Na nikuambie baadhi ya watu wameniletea results nzuri sana za kusaidiwa na mkojo. Usipayuke, na najua uko na haraka, najua uko na haraka ya kucomment pale. Tulia, usicomment mpaka watch full video. Like video na msisahau kusubscribe my YouTube channel. Naitwa Zamzam Rehema, tuendelee kukua pamoja. Sijui kama umechukua kalamu na karatasi niweze kukuonyesha namna mkojo uwanga unafanya kazi na namna unasaidianga watu. Umechukua kalamu, si ndio? Juu sitaki usahau siku ingine. Sitaki hii method nataka kukufunza uje usahau siku hata moja, kwa sababu utakuwa miongoni mwa wenye hasara ukisahau. Mkojo unawezanga kufanya kazi namna gani? Kutoa jini, kutoa mikosi, kuvuta mume wako anakuja na hali kadhalika. Mkojo unakuanga hivi. Katika watu wanaitwa magician. Magician ni washirikina. Magician ni wapiga ramli. Magician ni wachawi wenye uwaga wanafanya magic. Kitu ya kwanza, sisi familia ya sisi kama Waislamu tunaambiwa yani hata hivi kwa simu, kama una view simu, ukiona mtu anafanya magic unaambiwa kimbia, usisimame na usiangalie. Manake wakati tu unaangalia mtu akifanya magic, unakaa 40 days sala zako hazijakubalika. Je, sembule umekubali kwenda kwa mtu wa kufanya magic? Sawa. Hawa magician na washirikina na wapiga ramli wanga wamechukua contract na jini. Sawa, wamechukua contract na jini. Ama hizi makundi unasikianga makundi fulani, makundi fulani, unaenda unafanya vitu fulani, unatoa kafara, unafanya nini. Ni contract wanakuanga wamechukua na jini, na shetani. Shetani ndio mkuu wa majini. Sawa. Ukienda pale katika ile kundi ama ukienda kwa ule magician kwenda akusaidia mashida zako, wanajua vizuri, wanajua vizuri, vizuri kabisa zile vitu Mwenyezi Mungu hapendi. Mwenyezi Mungu hapendi. Unaambiwa usafi na Mwenyezi Mungu unakaribiana. Mwenyezi Mungu hapendi uchafu. Na wakati utaanza kuona ukilemewa kuoga, ukinuka mkojo, ukinuka mavi, unaona unakuwa mchafu, nyumba yako ni chafu, uwanga ina attract majini. Sawa? Sasa mkojo unafanyanga hivi. Ukienda kwa magician, ni uwanga una sign contract ya ufanye hivi, ufanyie jini hivi, na yeye na wewe umfanyie hivi.
Kwa hivyo, ukienda kule, utaambiwa vitu vingi sana zenye utafanya na vitu zenye zitakutoa katika imani na zitakutoa katika mipaka ya Mwenyezi Mungu, zikuweke katika mipaka imani ya kuamini vitu kama hiyo, kama mkojo. Unaweza ukaenda ukapatiwa pete, unaweza ukaenda ukapatiwa kitu uweke kwa mkono, ingine uweke kwa kiuno, ingine uweke mahali popote na uambiwe hii kitu ukivaa itakuwa inakusaidia. Ama unaambiwa enda uandike haya majina, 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 ukiwa na shida hita haya majina. Kwa hivyo ukiita hayo majina ambayo sio ya Mwenyezi Mungu, muumba wa mbingu na ardhi, ule jini anakimbia, anakuja kukusaidia. Sasa mkojo unafanyanga kazi namna gani? Mkojo, wewe kama uko na evil eye, black magic, jini anajua na anajua mahali hiyo kitu imewekwa, wanajuanga kwa sababu ni kitu. Aya, unakuwa kuna mtu amekuja sasa, nimeenda chini kidogo, nilikuwa naitoa haraka haraka ndio mwenzangu asikuje juu ningejua tutaitalifiana kidogo. Sasa wakati uko na shida ya aina yoyote, na nitaanza kubana maneno, wakati uko na shida yoyote ama uko na hiki kitu kimeingia kwa mwili yako, si ndio? Si hicho ndio kinasababisha wewe kupendwa? Jini ndio anasababisha usipendwe, anakufungia vitu zako, anakupatia ugumu wa kuamka, anafanya unaumwa na mwili, anafanya mwanaume hata akikuja kukuoa ama anafanya mwanaume hawezi akakuja kwa maisha yako, huwezi ukakaa na mwanaume, huwezi ukakaa na mwanamke, amekukalia kizazi, huwezi ukazaa. Yeye ndio anasababisha vitu zako zinakuwa ngumu, kwa sababu ukiwa na hiki kitu ndani ya mwili yako, maisha yako hauwezi ukakuwa kawaida. Inakupatia depression, inakupatia insomnia, anxiety, inakupatia dalili za utaonekana kama mtu mwenye ako na bipolar lakini hana bipolar. Wakati wote utakuwa unasema unataka kujiua, lakini wewe hujuangi kwa nini unataka kujiua. Hata wazazi wako wanashindwa mbona unataka kujiua, ni kwa sababu hicho kitu kiko ndani yako. Sasa wakati utaenda uchukue mkojo, sawa, uchukue mkojo, na si mkojo peke yake, vitu ni nyingi kama venye nimekutajia. Unaweza ukaenda kwa magician akakupatia majina, akakwambia ukikuwa na shida ama ukiamka asubuhi ita haya majina, na au majina sio ya Mwenyezi Mungu, ni majina hata wewe mwenyewe hujui ni nini. Kumbe wewe unaita mashaitani, unawaita, wanakuja wanakufanyia ile kitu ulikuwa unataka. Sawa, juu wewe umeshawaamini. Ukishaamini, shetani ama jini anataka kukutoa kwa mpaka ya Mwenyezi Mungu, wewe uache kuamini Mungu mmoja mwenye amekupatia pumzi na mwenye amekufanya umekuwa hai. Sasa anakutoa katika ufahamu wa Mwenyezi Mungu, anataka uanze kuamini tumiungu. Unaamini haka kamiungu, unaamini haka kamiungu. Unakaa unaamini huyu mkojo utakutoa mashida zako, unaamini unaona pete, ukivaa pete, ukivaa mawe, ukivaa hii itakutoa mashida zako. Ambapo ukiamini vitu kama hizo ama ukiamini kitu ingine yenye sio Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na ardhi, utakuwa umetoka kwa mipaka ya Mwenyezi Mungu na utakuwa miongoni mwa watu wenye hasara hapa duniani na kesho ahera. So wakati utachukua mkojo wako uoge nayo, si ulikuwa na huyo mjini mkubwa anakuja anaambia mwenye alikuwa ndani ya mwili yako, wewe toka sasa, huyu tumeshamchukua sasa, huyu tumeshamteka. Kwa hivyo ndio wewe uamini utoke kwa mipaka ya Mwenyezi Mungu na utoke katika sheria ya Mwenyezi Mungu na utoke kwa ule usafi wa Mwenyezi Mungu. Utabidi sasa utaanza kuamini magician, utaanza kuamini wapiga ramli. Na ndio unaona kuna watu wanakujanga kwa message zetu wanatuambia, nilienda kwa mzee mmoja Kitui akanisaidia, mashida zangu zikaisha. Si unaona? Sasa yeye anaamini ule mzee, haamini kama kuna Mwenyezi Mungu. Kama we ni Muislamu kwa mfano, ukishaoga na mkojo hauwezi ukasali, hiyo ni najis ambao sisi ndio maana tunaendanga kwa choo na maji ndio tuweze kujitoa hiyo najis, kwa sababu tukiwa na huo mkojo hata ukishika kwa nguo zetu hatuwezi tukaomba ukiwa nazo. Kwa hivyo wakati utaoga na mkojo utaweza kusali namna gani? Si umekuwa umeshatoka kwa mipaka ya Mwenyezi Mungu. Wakati Mwenyezi Mungu anatuambia tukae tukiwa wasafi, tukue wasafi, Mwenyezi Mungu anajua tukikaa tukiwa wasafi tutakuwa mbali na mashetani, juu mashetani wapendi watu wasafi. Wakati unuki mkojo, wakati nyumba yako ni safi, kila kitu ni kisafi, kuna hata yani kuna Kuna Mungu hapo ndani. Ujue Mungu hapendi uchafu na hakuna dini ambayo inafundisha uchafu. Sawa, sasa unanielewa. Mwenye unatumianga mkojo unanielewa. Kwa hivyo ule ukishaoga na mkojo kwa sababu ya shida fulani itatoka, alafu ule jini aeke shida ingine. Kama ulikuwa umefungika hupati bwana, atakuja kupatie bwana, alafu akufunge kizazi. Kwa hivyo itabidi utarudi huko tena useme nilipata bwana, sasa mambo yangu iko vizuri, nimepata bwana lakini sipati mtoto. Unaona, ataenda akupatie kufuru ingine, kitu kingine ambacho anajua atazidi kukutoa kwa mipaka ya Mwenyezi Mungu, na wewe the more unatoka kwa mipaka ya Mwenyezi Mungu utaenda kusifia watu wengine, mimi nilioga na mkojo mambo yangu yakakuwa sawa, nilienda nikapatiwa kakitu nikaweka kwa mkono vitu zangu zikakuwa sawa na hali kadhalika. So hivyo ndio tunatokanga nje ya mipaka ya Mwenyezi Mungu kwa kuamini kwa shetani ama jini kutuaminisha tu vitu tudogo, anatutoa kwa hizo, anatutoa katika mipaka ya Mwenyezi Mungu. Kumbuka Mwenyezi Mungu, shetani aliambia Mwenyezi Mungu, nipatie muda, yani niharibu hawa waja wako. Shetani aendangi kusumbua watu wenye wako kwa disco. Shetani asumbuangi wachawi. Shetani asumbuangi watu wenye wanafanya dhambi. Nataka unielewe, ndio nimekuambia uandike. Hakuna siku yenye kama unafanya dhambi, unajijua unaiba, unafanya vitu mbaya, hakuna siku hivi shetani anakusumbuanga kwa sababu anajua wewe uko kwa saidi yake. Shetani anakimbianga kwa wale watu wanasali, wale watu wanamuogopa Mwenyezi Mungu, wale watu wanafunga, wale watu wacha Mungu. Shetani anadili na wale watu wako kwa mipango, kwa mipaka ya Mwenyezi Mungu, ndio aweze kuwaharibu, kuwavuruga, ndio watoke kwa njia ya Mwenyezi Mungu. Umenielewa? Ndio unaona wale watu wanakunywa pombe, wanafanya anasa, watu wengi wenye wanafanyanga anasa hata wagonjekangi. Lakini wewe mtu mwenye unaamuka, unasali, unafanya vitu zote vizuri, wewe ndio shetani anakuja kukuchokonoa, kukupatia mistiani mpaka hakikisha anakutoa kwa mipaka anakutoa kwa laini na mipaka ya Mwenyezi Mungu. Na hapa ndio Mwenyezi Mungu anatuambia tukue na subira, tusubirie kwa kuomba tu na tukue na subira. Ni kwa nini usikuwe na subira? Utumie vitu halali, kama ni kuoga, kama ni utatumia maji, utumie mafuta, home remedy zile za kisuna, utie maombi, uoge na ukuwe na subira, kwa sababu wewe, watu wengi wanataka magic. Na ndio maana juu wanataka magic, wanataka leo amke asubuhi na kesho vitu zikue, na hakuna mtu yote ana uwezo wa kufanya magic isipokuwa Mwenyezi Mungu. Sasa wewe ukitaka kwenda kufanyiwa magic na shetani, si ataenda tu kukufanyia. Hata Mwenyezi Mungu anatuambia tukue na subira. Kwa hivyo wakati wote tukiomba Mwenyezi Mungu anatupima, anataka tuone uvumilivu na subira yetu imefika wapi. Watu wengi wenye wameniambia wameoga na mkojo, na ndio maana nimekuja kutoa hii video. Kuna watu wengi wengi mpaka wengine aki Waislamu, na wananiambia, na unauliza mtu, wewe ni Muislamu na unaoga na mkojo kivipi? Unasali kivipi? Unakuwa aje unaoga na mkojo? Anasema mimi nilikuwa na shida, nikaenda kwa waganga wengi sikusaidika, nikaenda huku nikaenda huku, mimi mpaka nikaanza kuoga na mkojo. Lakini nimekuwa nikioga na mkojo mashida zangu zikaisha, lakini sasa nina shida ingine kubwa. Sasa hii shida yenye imempata ingine kubwa, ajui namna ya kuweza kuitoa, kwa sababu lazima aende huko mahali alienda, aambiwe kitu ingine ya kumtoa katika mipaka ya Mwenyezi Mungu ndio iweze kumtolea hiyo kitu. Hapa ndio nawaambianga na mshike kwa makini, jini ama shetani, ukienda tu kwa mpiga ramli, wanatumianga mashetani. Hawa watu unasikianga ni mababu, ni manini, ni wazee, ni wanini, ni jini za kifamilia, ni jini zenye ziko. Unaona? Hizi vitu ndio zinaendanga zinawaambia huyu ako na shida hii, huyu ako na hivi, huyu hako hivi, huyu hako hivi. Wanajuangaje hizo mavitu? Juu wanajua kwa sababu ni vitu ambazo zinafanywa na wenzao. Ni vitu zinafanywa na mashetani wenzao. Kwa hivyo wanajua. Lakini nikimalizia nikuambie, kitu yoyote Mwenyezi Mungu hataki ikudhuru, haiwezi kakudhuru. Hata wakati unapatwa na mitihani na mashida yoyote, either mashida za kupitia hiyo kurogwa, kuonyeshwa jicho libaya, Kuonyeshwa, kuingiwa na mashetani kwa mwili yako, majini kukuingia kwa mwili yako. Wanakuingia tu kwa sababu Mwenyezi Mungu amependa wakuingie, ndio tuweze kusoma na wewe na pia Mwenyezi Mungu aweze kuona imani yako. Dunia mzima wakiamua kukudhuru na Mwenyezi Mungu hataki, hakuna mtu anaweza akakudhuru. Na dunia mzima ikiamua kukusaidia na Mwenyezi Mungu hataki usaidike, hauwezi ukasaidika. Kwa hivyo cha msingi ni tukue na subira, tumche Mwenyezi Mungu na tufanye maombi ya halali na tukue na subira, ndio wakati tumefanya maombi tuweze kukua na subira ya kugojea Mwenyezi Mungu aweze kutujibu. Guys, nataka mjue makojo haiwezi kukusaidia chochote. Ukioga na makojo na uamini makojo imekusaidia, unakuwa umetoka kwa mpaka ya Mwenyezi Mungu, sasa umeanza kuamini mkojo. Na ndio maana huyo mwenye alikuwa anakusumbua, hiyo shetani alikuwa anakusumbua, ameambia huyo mwenye alikuwa ndani yako, we toka sasa, huyu tushamteka, sasa huyu anaamini mkojo. Hakuna siku atakuja kupiga magoti asali, hakuna siku ataamini Mwenyezi Mungu. Si atakuwa akipatwa na shida anaenda kwa mkojo. Guys, hiyo ni mbaya na hiyo sio kanuni yetu sisi Waislamu. Makojo ni najis, mavi ni najis, na damu ya hedhi ni najis. Yaani vitu nyingi tumelani na tunajua ni najis. Sasa wewe mimi sijui mwenye uko hapo, nimekuambia unaweza ukakuwa wewe ni tofauti na mimi, yani wewe sio wa upande wetu. Sijui nyinyi kwa nyinyi mnafanyanga vitu namna gani. Sijui kama kuna dini yenyu inawakubalisha kuoga na mkojo, sijui kama dini yenyu inawakubalisha. Mimi hata niambiwe venye watu wanasemanga unaoga na mkojo uso yako inakuwa mzuri, hiyo ni najisi na siwezi nikaoga na mkojo wala mavi. Mbarikiwe. Kama kuna kitu umelan, inshallah Mwenyezi Mungu ndiye amependa ulani. Kama hujalani, jua tu shetani ndio amefanya, usisome kitu yoyote. Shukrani sana.